Ebana, mashabiki na wanachama wa Simba ni kama wanaendelea kutafunana wao kwa wao. Hii inakuja mara baada ya mashabiki wao kuendelea kuhoji majukumu lakini pia na nafasi za viongozi wao kwenye uongozi walioukalia, lakini viongozi pia nao wanarudi kuwajibu. Lakini kile ambacho kinawauma mashabiki na wanachama wa Simba ni kwamba hata wakijibiwa hawajibiwi kwa hoja, yani ni kama wanajibiwa kwa kupaniki kiasi ambacho kinapelekea mgogoro kuzidi kuwa mkubwa. Viongozi wanakuja public, lakini kile wanachokiongea si kile ambacho wanachama wanakihoji. Kwa mfano juzi rais wa heshima wa klabu hiyo Mohamed Dewji Guram alikuja, aliongea vitu vingi sana, lakini mambo mengi aliyokuwa anazungumzia sio yale wanayohoji wanachama na mashabiki wa klabu hiyo, ambao mara nyingi wamekuwa wakikaa vikao na kuweza kuhoji majukumu ya kila kiongozi pale kwenye klabu yao, lakini hawajibiwi kwa hoja. Wao wanakuja kujibu yale ambayo wao wanaona ndo wanaweza wakayaongea, huku mashabiki wakiwa na wasiwasi na vile vinavyoendelea. Ni kama upigaji unaendelea kwenye ile klabu, ni kama kila mtu anachukua fungu lake, anajisevia pembeni, anaendelea kuishi na klabu inaendelea kudidimia. So hizo ndo hoja ambazo mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba wamejaribu kuzileta mbele za viongozi kupitia vikao vyao vingi wanavyovikaa, lakini zimekuwa ni hoja ambazo hazijibiwi. Leo hii imeibuka vita nyingine ambayo ni vita ya mwandishi na mtangazaji wa kituo cha Clouds, hapa namaanisha Farhan Kihamu, ambaye yeye kwenye ukurasa wake ameandika yale ambayo anaona ndo matakwa ya wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba, lakini viongozi wanayakwepa, hawayajibii. Ameandika mambo mengi sana ambayo nitakuletea hapa, lakini pia kwenye comment akaibuka afisa habari na msemaji wa klabu hiyo Ahmed Ally na kumcrash vibaya sana Kihamo. So Kihamo pia naye akahoji hapo hapo. So ni kama vita ya Farhani Kihamo lakini pia na afisa habari wa klabu hiyo Ahmed Ally, ambao sasa ni kama wanapingana. Farhani Kihamo yeye alianza kwa kuandika, jahazi linazama na tupo kila siku kutetea msimu mwingine tena, anayeharibu hapa anahamishwa pale na maisha yanasonga, anayeharibu kule analetwa huku na maisha yanasonga. Timu imewekwa kati, imekuwa kama kisiwa ambacho bila boti au mtumbwi haufiki. Maswali ya msingi yamehojiwa, ila hakuna kiongozi anayekuja hadharani kuyajibu. Ni kiwango kikubwa mno cha dharau kwa mashabiki na hii timu ambao wapo nyuma ya hii timu wakati wote. Ni kama vile tumeamua kuishi kwenye ukoloni mamboleo, wagawe kisha watawale, yani divide and rule. Ajenda zinaletwa mbele nyakati zote kuficha hoja za msingi. Hoja muhimu kwa Simba kwa sasa sio Mo wala sio Mangungu, sio upande wa mwenyekiti wala mwekezaji, sio suala la mwekezaji anatoa hela ama hatoi, bali hoja ya msingi ni mgawano au mgawanyo wa majukumu ndani ya timu, utawala na mfumo, maarifa. Hata pesa imwagwe kama bahari, kama hakuna maarifa hakuna sehemu timu itafika. Miti ni mingi, hakuna wajenzi. Hoja ya msingi ni kuwa mchakato wa mabadiliko umekwama. Anauliza swali, jibu ni ndio. Na tuliambiwa turudi tukasahihishe, yani miaka 7 yote tumeshindwa kurekebisha. Hakuna wasomi, tunalaleje usingizi na kama mchakato haujakaa sawa? Tunawekezaje eneo hili? Tunafaidikaje na thamani inapatikana vipi? Mchakato umefeli, imekuwa ni baraka, a blessing in disguise? Anauliza maswali Farahani Kihamo, lakini aliendelea kwa kusema Swali la wanachama hakuna aliyejibu, watu wanakimbia kama wanaaga maiti. Kama mliweza kutuchangisha kulipa faini, kama mliweza kutuchangisha ukuta, basi tunaomba mtuchangishe bajeti ya kumlipa mkurugenzi wa wanachama na secretariat yake na bajeti yao, aje atufanyie kazi ya msingi kupata wanachama. Hamtaki wanachama kwa sababu hakuna atakayekuja kulala kikaoni. Watu watahoji hatua kwa hatua. Ni kweli viongozi wote mnaipenda comfort zone. Timu inaangamia kwa ubinafsi. Sote tunakubaliana timu haina hela na mzigo kuiendesha, lakini hiki chanzo cha mapato cha wanachama mbona hamkitaki? Kuna siri gani hapa? Alimaliza kwa kusema historia itakuja kutuhukumu siku moja, na muda ni hakimu mzuri sana. Tunaoipigania mfumo wa utawala bora, mkija mbele tujibuni kuhusu mabadiliko na wanachama, ndiyo ajenda za msingi sasa. Goli lisihamishwe. Huyu ni Farahani Kihamo ambaye yeye aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram hoja zake hizo ambazo alizitoa. Lakini kwenye comment ya kwanza kabisa alikomenti Ahmed Ally, huyu ambaye ni afisa habari na msemaji wa klabu hiyo ya Simba. Akaanza kwa kusema, Farahani bwana, unajifanya una uchungu, kumbe ajenda yako ni kuleta chokochoko ndani ya klabu. Eti timu inaangamia, yani timu iliyokosa ubingwa kwa mechi ya mwisho inaangamia, timu iliyocheza fainali ya Afrika inaangamia, timu ya 5 Afrika kwa ubora inaangamia. Akacheka, akaweka emoji za kucheka. Baadaye akaendelea kwa kusema, mdogo wangu, badilisha mbinu hii ya kujifanya wewe ni mwandishi wa Simba ili ukiandika tukuone una uchungu, tumeishitukia. Huyo ni Ahmed Ally. Lakini baadaye akaja kujibiwa na Farahani tena. Farahani yeye akaandika akasema, hata hii mbinu ya kumpa mbwa jina baya ili umpige mawe watu washaijua kaka. Navyosema vipo wazi, pinga kwa hoja. Kwa nini mchakato unakwama? Akauliza swali Farahani. Miaka 7 na hapo hapo, kwa nini klabu haisajili wanachama miaka zaidi ya 8, miaka zaidi ya 4? Majibu kutoka kwako tafadhali. Baadaye tena akaja kujibiwa na Ahmed Ally, ambapo yeye alimjibu kwamba wewe ni mtaalamu sana, tuthibitishie kiufundi na kisayansi kutuandikisha wanachama ndiyo sababu ya sisi kukosa ubingwa, yani tuoneshe huo uhusiano. Lakini pia wewe ni mwandishi miaka 7, hujawahi kwenda tume ya ushindani au RITA kuhoji mchakato wa mabadiliko umefikia wapi zaidi kulishwa maneno. So huyo ni Ahmed Ally na Farahani ambao wanaendelea kujibizana. Lakini Farahani pia akarudi chini akamjibu Ahmed Ally akamwambia, kitaalamu kutuandikisha wanachama maana yake unawaacha nje wataalamu wengine ambao wangeweza kuja kuongeza kitu kwenye management, kuhoji vitu sahihi mkutano mkuu, kuongeza ufanisi na uwajibikaji na mshikamano zaidi kwa pamoja. Klabu ya wanachama inahitaji sauti moja kuu. Nimejibu la kwanza na la pili kuhusu mabadiliko, nimefuatilia RITA. Nimeweka wazi wapi ulipokwama. Toa taarifa kwa umma kama nadanganya. Karibu Chinga. Karibu Chinga, mimi ni shabiki yako na nakuappreciate na unajua, ila kwa hili hupaswi wewe kujibia. Hili lipo juu sana ya uwezo wako, waje wakubwa wenyewe. Farahani aliweza kumjibu hivyo, alimjibu hivyo Ahmed Ally. Lakini ukiangalia pia komenti nyingi za mashabiki wa klabu ya Simba ni kama wanaungana na Farahani Kihamo kwa kile ambacho kinaendelea. So haya ambayo yanaendelea Simba ni kama hata mashabiki na wanachama pia hawajaridhishwa nayo, na ndio maana ni kama wanamuunga mkono Farahani kwa kile ambacho amekisema. Sasa hii ni vita.
ya wanahabari wawili, japo kila mmoja anafanya kazi sehemu tofauti. So tutaona hii vita itaishaje, lakini mpaka sasa hivi ni kama Farahani na Ahmed Ally kuna kitu kinaendelea. So tusubiri tuone hii vita itaishaje. Hawa wote ni mashabiki, wengine ni viongozi wa Simba. Farahani yeye ni mwanachama na shabiki wa klabu ya Simba, lakini Ahmed Ally yeye ni mfanyakazi wa klabu ya Simba.